E bana, kuna kauli ambayo inasema kwamba ukiona wapenzi wanagombana basi wewe shika zako jembe uende zako ukalime, kwa sababu watu hawa ukiwagombelezea ama ukaanza kulai upande mmoja, kesho vita kutokea ambavyo hutaamini, kwa sababu na haya yote tumeona kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna, ni baada ya pale Tanasha Donna jana kuweza kumposti mtoto wake na kuandika maneno fulani hivi ambayo yalikuwa yakisema kwamba my little man's why the long face Nasibu Junior, ambapo akimaanisha kwamba huyu ni mwanaume kabisa halisi, mwanaume kabisa ambaye yeye anamkubali, ambaye ni Nasibu Junior, ambapo tunajua kabisa maneno hayo ni kama vile amemtagi mwanae, lakini tunajua kabisa hata mtu mzima Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Nasibu. So baada ya kuposti vile na kumtupia mtoto wake Nasibu huyo, basi inasemekana kwamba Nasibu au Diamond Platnumz aliweza kumpigia live kabisa Tanasha Donna na kumpongeza jinsi alivyomkuza Nasibu Junior, kwa sababu kiukweli kabisa kama unamuona Nasibu Junior ni mtoto ambaye amechangamka, lakini mtoto ambaye ametunzwa vizuri kabisa kama tunavyomuona afya yake ilivyonawili. Lakini pia Nasibu Junior anaonekana kabisa kufanana na baba yake Diamond Platnumz. Tukiangalia sura ile, tukiangalia domo lile, basi ndio utakapoona kabisa kama katika watoto wake sijui Dilani, sijui Nilan, lakini tunaona kabisa kwa Nasibu Junior ni kopi kabisa ya mtu mzima Diamond Platnumz. Mtu yoyote ule hawezi kupinga wala eti akasema kwamba eti Nasibu Junior hafanani na mtu mzima Diamond Platnumz. Yani mtu mzima Diamond Platnumz hajakosea kabisa kabisa kumpa jina hilo mtu mzima Diamond Platnumz kwamba anaitwa Nasib, kwa sababu jina hilo linafanana kabisa na la baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo tunaona kabisa pia wakiwa wamefanana kinoma nomais. Bana, ni noma sana, lakini unaambiwa kabisa chini ya carpet bana, hawa watu amekuwa ikisemekana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba labda mtu mzima Diamond Platnumz amempotezea kabisa Tanasha Donna, kitu ambacho si kweli hata kidogo, wala haiko hivyo. Watu wamekuwa wakiongea vitu ambavyo hawavifahamu siku zote, na wakiona au wakijua kwamba labda vile mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumpotezea Tanasha Donna, lakini bana si hivyo. Mtu mzima Diamond Platnumz inaonekana akimpenda sana Tanasha Donna na akimjali Tanasha Donna kuliko mtu yoyote yule. Jambo hili bana la mtu mzima Diamond Platnumz kumpenda Tanasha Donna limekuwa likiumiza vichwa sana wale timu Zari, kwa sababu tumeona kabisa timu Zari wamekuwa pia wakimpenda sana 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 mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kurudiana na Zari the Boss Lady, lakini vitu kama hivi nashindwa ku happen kwa sababu unajua kabisa moyo ni jumba bovu, huangukia pale popote ambapo siku hiyo litaamua kuangukia. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz akaamua kuangukia kwa Tanasha Donna, hivyo watu wengi wakibaki kung'ang'aa macho na kuona why mtu mzima Diamond Platnumz aweze kuangukia kwa Tanasha Donna, lakini tu lazima ufahamu kwamba Tanasha Donna ni msichana ambaye amebarikiwa, ni msichana ambaye ni mrembo, ni msichana ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Hivyo basi hakuna mtu yote ambaye atakubali au atatamani eti Tanasha Donna aweze kwenda hivi hivi bila kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi kimekuwa so bana, tunajua kabisa hakuna mtu yote ambaye atabisha kuhusu Diamond Platnumz kumpenda Tanasha Donna, na hiyo inatokana tu kwamba mapenzi yale ya mtu mzima Diamond Platnumz kumpenda Tanasha ni kwa sababu vile Tanasha anavyo act. Hakuna mtu yoyote mjanja yoyote yule ambaye ataacha kumpenda Tanasha Donna kutokana na vile tu ambavyo yeye mwanamke yule jinsi alivyo. Tunajua kabisa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye amejidhatiti, ni mwanamke ambaye ana heshima, ni mwanamke ambaye kusema za ukweli kila mtu lazima ampende kwa sababu Tanasha Donna tumemwona kwamba akifanya vitu vizuri, lakini pia akiwa hana skendo chafu kama vile watu wengine ambao huwa nazo, kwa sababu tumeona kabisa watu wengi wamekuwa na miskendo ambayo ya ajabu ajabu, lakini si kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna ameonekana akiwa mtulivu, akiwa mwema, akiwa kila kitu, kila sifa njema ambazo wanawake wanazo, basi tumemwona kabisa Tanasha Donna naye akiwa nazo. Hivyo basi ni kitu kizuri na ni kitu cha kujivunia kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo akaamua kumweka Tanasha Donna katika lile fungu ambalo la wanawake ambao yeye anaweza kuoa. Watu wengi wakisema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anaweza kumuoa msichana kati anayoitwa Jihan, lakini watu wengi wakisema kwamba haiwezekani, mtu mzima Diamond Platnumz lazima amuoe Tanasha Donna Oketch. Ambapo tunafahamu bwana Tanasha Donna amekuwa akiwavutia sana Watanzania, amekuwa akipendwa sana na Watanzania na kwa jinsi ya vile tu alivyo au vile anavyoact, kwa sababu Tanasha Donna amekuwa mtu fulani amazing sana, anayependwa, anayekubalika, anayefanya kila aina ya kitu kizuri kwa sababu tu ya vile ambavyo yeye yupo. Lakini yeye pia amekuwa mtu fulani vile ambavyo akiwavutia wanawake wengi, kwa sababu tumemuona ni mwanamke ambaye yupo katika industry ya music muda mfupi, lakini pia akifanya vitu vizuri na vikubwa sana ambavyo havijategemewa. Tanasha Donna tumemuona tu ile jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumpongeza Jamal Gaddafi ambaye aliweza kubeba tuzo ya Most Stylish Media 2020 East Africa ambayo ilienda kwa Jamal Gaddafi, ambapo Jamal Gaddafi ni kama mentor au managers wa Tanasha Donna, ambapo Tanasha Donna aliweza kusema maneno kwamba we are person in team, we are one person in team wins, we all wins. Congratulations for winning most stylish media personalities 2020 East Africa. This one had to go to you. Thanks, bring an amazing brothers, friends, mentors and managers, not to mention the dope assistant journalist you are. Can't wait to show the world what we have in store for the remaining years. The work we are putting in behind closed doors isn't for nothing. Mwenyezi Mungu akujalie mengi zaidi, akaweza kumtagi Jamal Gaddafi, ambapo tumeona pia kutokana na kitu hiko hapo kikubwa sana, watu wengi wameweza kumpongeza Tanasha Donna kwa sababu ni kitu ambacho kwa kweli ni watu wachache ambao wanaweza kukifanya, lakini tumeona kabisa huyu Jamal Gaddafi amekiweza kukifanya, lakini si kwa sababu yeye ameweza kukifanya, lakini kupitia kwa mgongo wa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna tumeona akiwa na fancy base kubwa sana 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 sana, lakini pia akiwa anapenda watu wengi sana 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 sana. Hivyo imekuwa rahisi sana kwake Tanasha Donna yeye kufikia hatua hiyo ya kuweza kupata au kumwezesha Jamal Gaddafi kuweza kupata tuzo. Na kitu hiki hapa pia kimetokana pia na mchango mkubwa wa Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua kabisa mapenzi ama kuwa mpenzi na mtu mzima Diamond Platnumz lazima nayo ile pia ikuongezee credit, na hivyo Tanasha Donna ameweza kuongezewa credit kubwa sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Una maoni gani kutokana na story hii hapa ya mtu mzima Diamond Platnumz kumpigia simu Tanasha Donna kumpongeza kutokana na malezi aliyomlea mtoto wao Naseeb Junior? Unaweza kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.